Lakini pia baada ya kuangalia where, tunaingia kwenye what. What did you? What did you? What maanake ni nini? Okay? Kwa haraka haraka. What did you? Okay? What did you have? Ulikuwa na nini? What did you have? Ulikuwa na nini? Unaweza ukamjibu kwamba sikuwa na kitu. I had nothing. Hiyo have unapozungumzia wakati uliopita inakuwa ni had. Okay, I had nothing. Kwa mtu unapozungumzia kwamba sikuwa na kitu wakati uliopita, maana yake utatumia had badala ya have. Lakini kama unazungumzia wakati uliopo kwa sasa hivi labda kwamba sina kitu, I have nothing. I have nothing. Sina kitu. What did you see? Uliona nini? Okay. Kwamba what did you see? Uliona nini? Kama nilivyosema mwanzoni kwamba see unapozungumzia wakati uliopita, unapomjibu sasa huyu mtu kwamba niliona kitu fulani. Sasa hiyo see inabadilika inakuwa ni saw. Past tense ya see au wakati uliopita wa neno see. Naona tense ni shida kwa watu wengi sana. Sasa wewe najaribu angalau huko kutoa mfano namna ya kuweza kujibu kwamba tense zinakuwa zinabadilika, kwamba I saw your friend. I saw your friend. Nilimuona rafiki yako. I saw your friend. Sasa kuna mtu mwingine atasema I see your friend. Sasa ukisema I see your friend, maana yake namuona rafiki yako. Sasa mtu atakuelewa kama ni wakati huu wa sasa hivi. Sasa unakuta watu tunajikuta tunachanganya namna ya kuzungumza hapo lugha ya Kiingereza kwa sababu ya tenses zinakuwa zina challenge watu. Kwa hiyo utatumia I saw. Hiyo see inakuwa ni saw. Are you sure? Huyu akamuuliza una uhakika kwamba ulimuona kweli rafiki yangu? Yes, I am sure. Ndiyo, nina uhakika. Yes, I am sure. Okay, akaendelea kumuuliza where did you see her? Her ni wa kike, kwamba ulimuona wapi? Ingekuwa ni wa kiume, where did you see him? Au where did you see my friend? Ulimuona wapi rafiki yangu? Akajibu at the market. At the market, sokoni. Kwamba alimuona sokoni. Thank you guys.